Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi, wakati.
Hayakuishia tu Mtume kusema kwamba ibada ambayo Allah anaifurahia ni ibada, ni amali ambazo zinafanyika ndani ya masiku kama haya 10. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, alal jihadi fi sabilillah? Sababu Rasuli aliwahi kutoa faida ya jihad, jihadi fi sabilillah, jihadi kwa ajili ya Allah, jihadi kwa njia ya Allah, sio jihadi ya kupambana kwa sababu gani mafuta yamepanda bei, sio jihadi hiyo. Jihadi fi sabilillah, jihadi ya kuandamana. Kwani Dar es Salaam inakuwa na mashoga? Jihadi ya kuandamana. Kwa nini leo wanaofanya mabaya wanapewa promo kubwa sana? Hiyo ndiyo jihadi fi sabilillah, jihadi ya kupambana kuhakikisha kwamba wasioswali wanaswali. Hiyo ndiyo jihadi. Lakini sio jihadi ukashika bango ukaenda ni barabarani kwamba mafuta yamepanda 4500. La, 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 la. Hii si jihadi hiyo. Jihadi fi sabilillah, Rasuli ameelekeza fadla, ubora, ujira mtu anayeupata anayekwenda kupigana jihad. Ndo Rasuli alipoisema hii jihad akatoa fadhila zake. Si makusudio yangu kuelezea fadhila za jihad. Jihadi hii hata Rasuli wakati anakufa akajua kwamba sisi maadamu ametukamilishia hii dini yetu, Rasuli akasema hizi katika jihad kuna jihadi aina mbili. Kuna jihadi hii ambayo inakusudiwa kwenda kupigana kwa ajili ya Allah, lakini jihadi iliyokuwa kubwa zaidi ni ile inaitwa jihadun nafs, ile jihadi ya kupambana, ile jihadi ya kuikanya nafsi yako na roho mbaya, ile jihadi ya kuikanya nafsi yako na maasi, ile jihadi ya kuizuia nafsi yako na zinaa, ile jihadi ya kuikataza nafsi yako na ubaya, ile jihadi ya kuiweka nafsi yako katika taa ya kumtii la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ikhwani, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, masahaba wakamuuliza alal jihadi fi sabilillah? Rasuli anasema naam, ndani ya masiku haya 10, haya 10. Kabla tuendelea, nikupe ili twende pamoja, ili uone umuhimu na ahamu ya masiku haya, uone asrari ya masiku haya 10. Allah yatuambia ndani ya Quran katika suratul Fajr, Allah anatuambia kwamba wal fajr wa layali al-ashr. Allah anaapia au Allah anaapizia kwa fajr. Ikuwa kwamba Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu aliyoniumba mimi na nyie wasikilizaji, Allah anayapizia masiku haya. Hilo sio jambo la maskhala, hilo sio jambo la kucheza games, sio jambo sasa wewe la kupoteza muda. Kinachotokea action yake sasa sio swala la kwanza kujifikiria, ni swala la maamuzi kwamba ikiwa Allah wal fajr, Allah anaapa kwa fajr, na wako baadhi ya wanachuoni waliosema Allah anaapizia ile fajr ya siku ya Eid, ile fajr Allah akayapizia wal fajr wa layali al-ashr, Allah akayapizia masiku haya 10. Ikiwa Mungu anaapa, hilo swala la maskhala si swala la maskhala. Maana sasa Allah sisi anatutaka sasa kama unasikia kuna kitu kinaitwa golden chance, nafasi ya dhahabu, Nafasi ambayo hutakiwi kupitwa na siku moja bila kusoma Qur'an, bila kuleta istighfar, bila kuleta tawassuli mbalimbali, bila kuisoma Qur'ani kitabullah, bila kuwatembelea wagonjwa. Yani isikupita siku bila kufanya amali ya aina yoyote. Rasuli akasema mpaka jihadi inazidiwa na masiku haya 10. Masahaba wakashangaa, wakashtuka. Rasuli akawaambia, isipokuwa ya mtu yule ambaye ametoka kwenye kutoka kwake, ametoka kwa ajili ya kupigana jihadi, ametoka yeye na mali zake. Alipokwenda kupigana jihadi, mtu huyo mali yake haikurudi na yeye hakurudi, kama masahaba waliokufa katika vita vya Badr, kama masahaba ambao wamekufa katika vita vya Badr, mashujaa waliokufa wakina Saidina Hamza na wengineo waliokufa katika vita vya Badr. Mtume akatolea mfano akasema, illa isipokuwa, illa isipokuwa. Hata anaweza kaja mtu kwamba natoa sadaka leo, siku ya leo ya Ijumaa, nitatoa sadaka kwa wazee, ila wazee wenye, nitatoa sadaka kwa ajili ya wazee, ila sadaka hii nitawapa wazee wenye mke mmoja, wenye wake wawili mpaka watatu. Maana sadaka hii sasa itawalenga watu maalum. Sasa Rasuli amesema ila mtu ambaye ametoka kwa ajili ya Allah, innama a'mal binniyat, amali zote Allah anazilipa kwa nia ya mtu. Ukitia nia, Allah anaitizama nia yako. Je, wewe unaswali ni kwa ajili ya nani? Je, wewe unafunga ni kwa ajili ya nani? Je, wewe unasoma ni kwa ajili ya nani? Unasoma kwa ajili ya kuwakejeli watu? Leo tizama sisi mashekhe katika mitandao, umekuwa ni mtihani mpaka sasa kwa Waislamu wanatushangaa sisi ambao ni Waislamu tumekuwa watu wa mivutano. Ila undugu wetu ambao yeye Allah mwenyewe anatuambia innamal mu'minuna ikhwa. Haya ni maneno ya Allah alladhi allama alquran. Allah yuwasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Waumini wote ni ndugu. Ndugu wetu uko wapi? Rasul sallallahu alayhi wasallam anaambia kwamba huyu mtu aliyotoka mali yake haikurudi na yeye hakurudi, au mtu ambaye ameswali mwaka mmoja qiyamul layl, au mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Yani mwaka mzima wewe unafunga siyam, mwaka mzima unafunga siyam, ila mtu huyu ndiyo atakuwa sasa anazidi masiku haya 10. Masiku haya 10, wapenzi Waislamu, tuyatumie kuleta istighfar, kumuomba Allah msamaha. Tuna madhambi mengi sisi ambao tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya masiku haya 10 kuna ibra, kuna mafunzo mengi sana. Moja ya mafunzo kimukhtasar, tunakipata kisa cha baba yetu, baba wa iman, Nabullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Pale Nabullahi Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake Nabullahi Allah subhanahu wa ta'ala alimuotesha Nabullahi Ibrahim amchinje mtoto wake Ismail ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya 10. Ndio maana katika masiku haya 10 kuna ile yaumun nahar, siku ya kuchinja. Zingatia, yaumun nahar, siku ya kuchinja. Nakupa hizo faida tatu, hotuba yetu itakuwa fupi sana, zichukue. Yaumun nahar, siku ya kuchinja. Na kuchinja ni ibada, kuchinja kunaleta baraka. Allah anatuambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Allah alijua kwamba sisi katika maisha yetu kuna mtu atakuchukia bila sababu ya Rabbul Alamin. Allah alijua kwamba katika maisha haya tutakuwa katika tabu, tutakuwa katika shida, tutakuwa katika mitihani, tutakuwa katika majanga mbalimbali. Allah anasema tuswali ile iliyokusudiwa hapo. Wafasiriji wanasema kwa mwaka sasa inapatikana ile siku ya Eid, Eid ya kuchinja ile, wengi ndiyo maarufu Eidul Hajj, wengine kila mmoja akaipamba kwamba inapatikana kwamba Allah anatuambiaje, fasalli li rabbika wanhar. Asubuhi acha kwenda kwenye mageti kusubiri nyama. Leo Waislamu wengi tunasubiri kupewa ng'ombe mmoja. Sasa hivi ukiwahi ni 700,000.
Watu saba mnaweza mkachanga Waislamu mkamnunua ng'ombe mmoja. Lakini leo ya Rabbul Alamin, wake zetu, dada zetu, utakuta mtu unakwenda kuswali huko katika gari, unakwenda kuswali salatu ile swala ya Eid, salatul Eid, unakwenda kuswali, unapita kwenye mageti unakuta wakina mama na majuba yao saa 1, saa 2, unawakuta wazee watu wazima saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, mtu anasubiria nyama za Waarabu. Misikitini zinakuja nyama za Waturuki, watu wanagombana, watu wanatukanana, watu mpaka hawasalimiani kwa nyama, wengine huficha mpaka nyama zinaoza. Muislamu, mganga ukienda kwa mganga na matatizo, nakwambia apatikane mbuzi mweusi. Hey, kiti ameniambia apatikane mbuzi mweusi. Muislamu, huyu mke wako atazaa, naona hapa, naona huyu mke wako huyu, ili upate wenye kiti lazima achinjwe kondoo mweusi. Mtu yuko tayari kwenda kuyasikiliza maelekezo ya mganga, akanunue mbuzi mweusi, akanunue mbuzi mwekundu, akanunue mbuzi wa kijani. Sio maagizo ya Allah. Allah anasema baada ya kuswali, fasalli li rabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Tizama, Allah anatuambia baada ya kuchinja, angalia mwisho wa aya, inna shaniaka huwa al-abtar. Utawaona wabaya wako namna wanavyodhalilika, utaona mambo yanavyofunguka. Unataka kuzidishiwa, kuna siri katika kuchinja, lakini kuchinja kwenyewe kuwe kwa ajili ya Allah. Baba na mama, jichangeni, masiku bado yapo. Jichangeni baba na mama, sasa muweze kununua japo mbuzi mmoja. Tusisubiri vya kupewa, tusisubiri vya kuletewa. Yaumun nar, ile siku ambayo mahujaji na wao wanakwenda kumwaga damu, sisi hatujaenda kuhiji, hata kuchinja tushindwe. Tunakuwa tuna siku 4 za kuchinja, ila Idi mosi, Idi pili, Idi tatu, Idi nne. Watu hizi ni fursa zote za kuchinja. Kwa inshallah kila mmoja biaunillahi tabaraka wa taala ndani ya mwaka huu, namna Waislamu hasa wa Tanzania walivyoongoza kwa wingi kwenda kutekeleza ibada ya haji, na Allah atuwafikishe na sisi tuongoze kwa wingi wa hali ya juu kuweza kwenda kutekeleza ibada ya kuchinja, kwa sababu Allah ndiye aliyotuambia ndani ya Qur'ani tuchinje kwa ajili, tuswali kwa ajili yake na tuchinje. Tusije tukachinja kwa sababu ya vinyamkera, tusije kuja kuchinja kwa sababu ya macheketu, tusije kuchinja kwa sababu ya kiti. Kiti nataka damu, nataka damu mimi. Chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arafa sio kisimamo, Arafa ni siku. Mashekhe wanachuoni wamekubaliana katika hili, sababu Rasuli alikuwa anafunga kuanzia mwezi mosi na inapendeza. Kwa hiyo potelea pote, angalia faida za kufunga ile siku ya Arafa. Unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Katika sisi hapa sidhani kama kuna mtu aliyokamilika. Ndio ukamilifu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, siku hii ukiifunga siku moja, angalia siku moja ukifunga, Allah anakuambia, Mtume anatuambia kwamba ukifunga siku moja unasamehewa madhambi yaliyopita ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Waislamu sisi tuna nini? Tuna nini? Utakuta siku hiyo ya mwezi 9 watu wanatembea barabarani, wana juisi, wana matunda, wana machungwa. Utakuta migahawa imefunguliwa. Kuna kwamba sisi tumechezea ile chance. Hakika kama Allah alivyotuambia, wal asri innal insana lafil usri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah tujalie tu wenye kusikia na tu wenye kufanyia kazi. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah, hakika Allah ni mwingi wa kupokea toba. Astaghfirullah min kulli dhanbi. Alhamdulillah rabbil alamin alfardi samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa Islam, siku ya Arafa ni siku kubwa sana, kama tulivyokumbushana katika hutuba ya kwanza na tunaifunga hutuba ya pili. Siku ya Arafa ni siku kubwa sana Waislamu. Allah kuyapizia masiku haya, walfajr wa layali al-ashr. Tizama Allah hii siku ya Arafa kaiapizia mwenyewe kwa kinywa chake.
Fungua ndani ya Qur'an utakuta Allah Jalla fi'ula ameapizia ndani ya Qur'an aliposema washahidi wa mashhud. Allah ameiapizia, wafasiriji wa Qur'ani wakasema washahidi wa mashhud. Allah ameikusudia siku hii. Na siku hii ya Arafa Rasuli alisimama na kuambiwa na Jibril, anasema al-yawma akmaltum lakum din. Hii dini yetu, hii dini ya Uislamu imekamilika, imetengamaa, yani kila kitu yale, kwamba la shaka fi, hakuna shaka katika Uislamu, hakuna pungufu katika dini yetu ya Kiislamu. Katika dini hii imekamilika ndani ya siku hii ya Arafa. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallama kupitia Jibril, al-yawma akmaltum lakum din. Mambo yote hii wafasiriji wakaweka jamu, wakajumuisha neema zote unavyoona bahari, kila kitu kimekamilika, wanyama, wanadamu. Mwanadamu anapokuwa katika mimba inakuwa ina miezi 9, ndio ile inakuwa ni 9, yani 9 ina ushindi na 9 ina baraka. Ninachokusudia kukwambia Muislamu, kufunga hutuba ya leo, Muislamu, siku ya Arafa ambayo itakuwa ni mwezi 9. Na Arafa jamanini, Arafa sio kisimamo, Arafa ni mwezi 9. Watakaojaliwa tujitahidi tukufunge, kwani kufunga tutapata baraka nyingi sana na tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee kujibidiisha katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kuleta sana istighfar, tuna mazambi, tuendelee sana kusoma Qur'ani, tuendelee sana kuelekezana majambo ya kheri, tuendelee sana pia kuwadhuru maiti zetu. Kuwadhuru maiti zetu ni katika jambo zuri, kuyazuru makaburi haijakatazwa, ila sasa watu leo wanapokwenda kule wanaanza kuomboleza, tumemleta Aisha hana mimba, sasa huyu afufuke amtie mimba, huyu tumemleta bwana sio kupata kazi. Unakuta watu makaburini wanalia. Hii haifai. Inayofaa ni kwenda kuyadhuru makaburi, sababu Mtume anasema yadhuruni makaburi na muwafanyie dua, sababu hakuna kinachomfaa maiti yetu isipokuwa ni dua na kumtolea sadaka, sadaka tunjaria, kama sadaka endelevu. Hata msikiti wetu huu wa Kichangani inaonekana unajengwa, ukaa ndani ya masiku haya ukamtolea sadaka mzazi wako, itafika. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie tupate baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu baraka ameanza kumpa yeye Allah pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.